Wewe umenitupa bana, unafika wapi?
Ya? Sinaenda kwa Bahati Bukuku.
Ati kwa Bahati Bukuku kufanya nini?
Asi niko tuna majibu yake nataka kumpatia.
Majibu ya maswali gani?
Unakumbuka ile swali alituulizanga ati huruma iko wapi dunia?
Ehe. Oh, kwa ile wimbo.
Exactly. Yeah.
Eh, na wewe ni mnoma. Sasa jibu ni gani?
Nimefanya utafiti yangu nikakuta kumbe huruma iko tu hapa Nairobi.
Allah! Allah! Allah!
Hey, wewe, unaenda wapi?
Eh? Sinaenda kuvuka mwaka.
Si bado ni mapema sana?
Naenda polepole ndio kabla masaa ifike ya kuvuka mwaka na mimi nilikuwa nimefika.
Na torch ni ya nini?
Torch hii ni ya kumulika ndio niweze kuona hiyo mwaka ingine vizuri.
Sawa sawa, uwe na safari njema.
Sawa. Alafu kaka brother, nikuulize hiyo daraja ya kuvuka mwaka ingine inakwanga upande gani?
Allah! Allah! Allah!
Ni mimi unagonga hivyo wewe?
Pole pole.
Toka hapa na pole zako.
Mimi sikuwa na haja ya kugonga, hata sikuwa na kutime na sikujua unapita hapa.
Ulijua?
Walai mimi sina haja ya kupiga mtu, sikuwa na time mtu yoyote. Mimi nilikuwa nangoja mwaka mpya.
Eti mwaka mpya?
2026 mwaka mpya mimi nataka kuishika isiepe, kozi ikipiga tu kona hivi. Wallahi mimi nabaki na mashida zangu.
Hiyo akili yako inakudanganya.
Unacheki? Nataka hiyo mwaka, najua hiyo mwaka ni mwaka yenye baraka. Nataka nikiingia tu ndani hivi, nasimama tu ndani. Nikitembea tu hivi baraka zinanimiminika na meta meta tu. Nawaka kama tochi.
Yaani nipige alafu baraka zimiminike kwako.
Aki usinichukulie hivyo. Mimi nataka hii mwaka niwachane nayo 2025. Nataka niwachane na vitu mbaya mbaya kama bangi, uongo na matusi. Nataka niachane nazo kabisa. Hiyo vitu mbaya.
Uko sure utachana hizo vitu kabisa?
Niko sure hiyo nakuwa sure kabisa nitasimama imara. Alafu nikuulize mwaka mpya kila mtu anakuwa na vitu mpya.
We mnyama, umekuwa wapi hizo siku zote?
Nimekuwa ushago Christmas.
Sasa umerudi mapema?
Nimekuja mapema juu kuna vitu nafaa kurudishia mwenyewe.
Hatujavuka hata mwaka, bado watu wanasherekea.
Najua tena mambo na fair. So nimeona tu nikuja mapema kabla ipanda pande. Unajua back to school itasumbua sana.
We mnyama, inaonekana ukora bado hujawacha. Na kuona na pan na rolling stick na kijiko. Inaonekana penye umetoka mtu anatafuta vitu zake sana.
Niliomba neighbor wakati nilikuwa naenda home. So nimeona nimetumia shughuli kufanyia shughuli zangu kupika chapo. So nimerudi mapema tena nimrudishie ndio tarehe 1 asikose kupika chapo.
Kuna pesa ya kununua unga, mafuta na vitu zingine, lakini huwezi nunua pana. Unaomba pana hapa Nairobi, unaenda kupikia huko Reserve.
Wewe unakuanga na ufala sana. Kazi yako ni kuchunguzanga tu mambo za watu. Kwani nikiomba pani vibaya? Majirani wanasaidiana. Mimi nimeenda kutumia tu home, nikuja nimrudishie. Wacha kunichunguza. Alafu by the way, nikuulize, landlord amenifungia mlango.
Hebu toka hapo usikuje kuniambukiza hiyo ujinga yako.
Mama yangu, game over.
Kama mama wa kumzaa baba ni bibi, je, na baba wa kumzaa baba ni nani?
Ni bwana.
Allah! Allah! Allah!
Kama unajua uko reserve na umepasuka miguu na ulitoka town kuwa sawa, make sure upone hizo miguu ndio urudi town. Ama kuja kugwaragwara blanketi kwa hatutaki. Ya pili, kama unajua ulikunywa maji ukapata homa ya maji, ai guys, ambia watu wa reserve wakutafutie dawa ya kienyeji upone ndio urudi reserve. Hatutaki mambo ya kuja kutuambukiza magonjwa hapa hivi. Kitu ya tatu, ulitoka town penye unakaa ukagotea jirani yako ukamwambia naenda reserve, mkifurahia na watoto wako, make sure ukirudi mgotee kwanza ndio uingie kwako. Mambo ya kuingia kwako unajificha na shopping yako ile hatutaki. You useless.
Anakuja wewe sile. Njoo kae hapa mzee anakuja.
Habari zenyu?
Mzuri.
Mzuri, karibu.
Okay. Nilikuwa naomba kuvuka huku Somalia.
Sawa, utavuka. Na unaenda kufanya nini?
Naenda kutembea tu, kuna utafiti naenda kufanya huko hivyo.
Utafiti? Utafiti gani?
Si ile utafiti ya kwa nini wanakaanga hivi.
Wewe, nani alikuambia wanakaanga hivyo?
Si almost naonanga sometimes wanakaanga hivyo watu wa huko.
Jua linafanya wao kuwa hivyo.
Oh, si kupenda kwao, ni jua.
Ndiyo, wakati inamulika chini.
Oh, inamulika kwa mchanga.
Kwenye udongo.
Uchini kwa udongo alafu ina reflect. Oh, ndio wanakaa hivyo. Okay. Sawa, haina shida. But mimi nataka kwenda kufanya utafiti yangu mwenyewe, sitaki kuambiwa na mtu. Yeah.
Na nini hizo umebeba?
Si, hii kwanza hii ni kiboko.
Eti kiboko?
Kiboko ni yangu na kutembea tu na haina maneno mengi. In case unajua wanakuwa na vitu kama mangamia huku. So ikinienda kuniuma nagonga. Alafu hapa hizi ni kamba, hakuna kitu ingine. So naweza vuka.
Ndio, una kibali.
Asanteni. Alafu before niende, nilikuwa nataka kuambia nyinyi mko hapa mpaka jioni saa 12.
Mimi ndio nitakuwa.
So ikifika 6:30 usikie tarumbeta kama hii tu. Toka, fungua barabara, kaa kando. Ile ndio nitapita hapa na ngamia, my friend. Sitaki kupita na mtu.
Wapi?